Na nimesema mafuriko naleta watu 20,000 na tutaongea na Samia tu. Hatuongei na watu ambao tayari na viwanja hapa. Nimeelewa ni nani kwamba sitaki kujua, lakini ajaribu kujenga. Huyu leo ambaye tumekuta na kata mamiti, arudie ndiye ataona kazi. Arudie tu ndiye ataona kazi. Watu ambao ni wachafu. Rais anatangaza mazingira, ameleta magesi, ameleta nini? Wanakuja kukata miti ambayo ina umri ya miaka 200. Wanatudanganya kwa ulagu wa kutaka kuishi mpaka anakaa kwenye ndani ya maji. Hawa watu 800,000 wanaishi la city, wanaishi Muriet, Mkono, wanajeshi ambayo yuko kule mpaka Mirongo, watapata maji wakati anajenga mita 10 ya maji. Hii nchi ni nchi ya uhuru. Nyerere ametuachia uhuru. Mpaka Samia ndio wa mwisho yuko hapa ina uhuru. Tunaongea mchana na usiku, tunatembea kwa uhuru. Hatuombi. Imeletwa ni sign hapa. Ni sign viwanja. Wao ndio wanatupa viwanja vyetu. Wanatupa viwanja vyetu. Nani amempa? Kama nani amewahi kupanda miti hapa? Ujanja ujanja miaka 80 na ngapi juzi? Wakati hapo ina umri ya miaka 300 karibu. Wanaleta ujinga ujinga hapa. Korianga ndio nguvu kazi wa sei. Na mimi ndio yetu. Lodo tu Irkidoto ndio washauri. Ilmakaa ndio kutoa baraka. Mimi yetu nikiwepo zini wasawa kutoa baraka. Kabla nyingine wanao. Watu 5,000 wanakaa hivi hawaongei, wanakaa kimya kusikiliza. Utapata wapi? Hamna walevi. Utapata wapi? Ni sheria na mila. Ormoranyo marati. Nedungi, nedungi, mirabi nyarki moji. Leye mila ormorani. Ake yo nikero, niki ngununguni ngununguni. Niki kita manana ya maneno letu. Tuna uhuru. Nimeulizwa na mkuu hapa mkoa. Mkoa wa usalama najua amani yupo, Lekisongo yupo, Amani yupo, viongozi wapo kina Lemusao, yuko kina nani, wote tumekaa kwa makundi wetu. Twani warai? Hatuna mashaka. Tutatembea, nani hawakamati? Tunachukia vijana ambao watafanya vitu ajabu. Tumetangaza, wamesikia. Ukuta imeketi. Akiokota ala makuni aliyoharibu atapata kutema kuni. Akichukua tu hiyo miti aliyokatakata, tutashughulikia ile anachukua. Huyo mzungu anakuja kuzunguka katika nchi yetu, kuondoa nani zetu, imani zetu, kukata miti ndani ya maji. Nilisema pale saa ile nimalize. Mkoa Makala. Maana hii mambo inafanyika Arusha DC. Wakati zinafuata kwenye jiji, wao wanatengeneza kupeana nini? Mahati. Madiwani wetu ambaye ndio anaweka matumizi bora ya ardhi mpango, wananisikia, kama wako miongoni waliofanya kitendo haya wataipata laana. Kama aliyochukua pesa kuuza eneo la Maa kwenye madiwani, iwe kwenye jiji lile, iwe kwenye ODC, wataipata na tutashughulikia kweli. Ni watu ambayo kuna madiwani hapa ELERAI alikuwa tuko nje hapo wote tunafuatana, wamesema hata hao wamepata mafusa hawa, lakini wengine wana hujumu. Hatukwepi hawa ambao wanafanya siasa, kumbe wanauza maeneo yetu, haihusiki. Kama wamekula mapesa itatokea pwani kwao. Tunajua namna ya kumilikisha watu ardhi. Hakuna miti mpya, hakuna kitu kilichofanywa hapa. Tunaingiliwa kwa sababu wazee wetu wamekaa muda mrefu hawajui sheria ya kumiliki ardhi. Wamekaa kujiamini, ndio wanakuja kuuza eneo la Maa. Mwisho, najua ili Samia atajibu. Tulipoongeza kule, ametuma watu, amekuja hapa, tumezunguka kote, ana habari Samia hapa. Msiwe na hasira, hasira, hasira. Msiwe na tabia ya kutangulia kama sikio la punda.
Mweni vijana kufuata wanasema baba yenu ni nini au babu zenu ni nini. Toning'o doi? Amu akijo ya rais nduko sema na nejo. Ama rais lang. Hello alikuwa ni hii serikali, hii serikali, hii serikali anasema nini? Mtu ambaye ndi shambani, mtu ambaye hachungi, mtu ambaye haendi kazi, yeye anatafuta kudanganya tu wa jamii, kusema kama anatoa haki. Yapi? Yapi? Mimi naambia vijana wangu wamesoma, jiajirini. Na wanajiajiri. Nyangulu ninayo, Korianga ninao, wanajiajiri. Tunajua namna kujiajiri sisi. Mtu anadanganya watu. Uweni na sauti moja. Ndio Kisongo akisema sina maslahi zaidi ya hii. Umoja wetu. Ningekuwa na maslahi hawa wangenipa mapesa. Na anajua mesa imeletwa hati ambayo imesainiwa milioni 170, nikakataa kuisaini. Mimi ningesaini pia milioni 500 bilioni 1, nasaidia nini? Kuuza haki. Kwa tunaomba nyie eka 3, wao ndio wanatupa. Hatutoi hata zaidi ya eka 100, tunakuja kupima, tunapima na tunapata haki, na Samia atatuma watu. Na nimeweka jeshi. Toning'o ai mayieu nairo. Etii jeshi oretoki ore na ujumbe tabayie duo. Toning'o doi etabayie duo menyikakini. Nerikuni nkera ang' atua osero. Aikintibir dee enewueji nikipuo orkuta lijo enewueji studio. Nepiki ildukai bata neboli irmilangoni okuni. Oimu loipotu ELERAI, neimu loing'ua Olasiti, neimu lotii ai. Netu jamii iwueitin irmilangoni enaa enoshi wueji studio natii irmilangoni aja. Hiyo ndio vision akina Ole Kisongo. Hiyo ndio kazi akina nije tuwe Unoto, nije tuwe Orng'eher, nije tuwe ELERAI, nije tuwe Maria. Haya ndio mambo tunayotaka kufanya. Ukienda Usukumani kuna sehemu inaitwa Bujora, wametengeneza vizuri. Wale Masukuma, wale Watemi, na sisi tunatengeneza. Eneo hii haiguswi. Nimemwambia mkuu wa mkoa tungoje baada ya uchaguzi tuje tukaa. Huyo anayepeana kiwanja hapa mita 10 anajenga eneo la maji, ni kweli analinda mazingira? Ni muuaji ya kuua jamii kwa sababu ya uroho ya tabia, utajiri ya ujinga iliyo kisiri. Na Samia ana msimamo. Nikipiga simu hapa naongea naye. Makaro kwani yangi yangeni. Akawa marani ya baraki. Oro marata ya baraki. Wakilisha jamii ya baraki. Naitosha. Kama ni kiti najaa. Mimi ni mjumbe ya umoja wa machifu katika watu 9 na shauri Tanzania, machifu wote Tanzania. Mimi ni mjumbe ya kamati kuu halmashauri umoja na kitu kinaitwa mahusiano JMAT taifa. Mnataka nini tena? Katibu yuko kwenye nani ya mali mazingira ndio anaharibu mazingira hii. Wewe kanyori yeu. Ana moran. Ene minto ya holwani legendary. Maita wewe tradition bari siasa siasa aikibiki orpeko. Wa na iki yuni ngena itoke lang. Ame na silene wankai ame orankai lona ni rojo meron ramasha. Ogele masana na jiro lobon. Keroro. Mari yo wana geli yok. Kegi aron diba diare mena bagan dibat. Mena bagan dibat. Wate jori je hakuna matamasha. Meti matamasha magani. Wamasai ni Wamasai tu wote. Nimeshamwambia tuko 32 na tulionda. Kila Masai pagin Irkisongo wakuloji larusa eno na irboru arpaka injalalo ne lo ibonu penyorikito ilungana kilo laji ne bonu ne neriki Irkisongo yo arkitele unoto njo wer mongle unoto orkere wala unoni wa ele lo jolo ibonge se gorkitin menjero hala mer Masai na larusa njo gilor piron keranga zakar Irkisongo aitibir mere na kuru ngai ore kulo kwete kuti amanat lolo ji wachafusi laboji lolo ji rikondiar lekatasia toning'o doi entoki ina nakwetita nemeyiolo mila nagirai kake kishuku ake. Toning'o kitabolo taata tarehe hii tarehe ngapi? 3 mwezi wa ngapi? 10 elfu mbili na ngapi? 25. Tumeufungua kubariki hapa ili tarehe 20 tunafukua ile jiwe hapa tayari vijana wanakuja 21 20 ngapi wanakuja hapa kutahiriwa. Anaambia ndani yetu pewe nombane uyamrat. Nimeizindua kwa niaba ya jamii wa Masai eneo hili kwamba itakuwa tayari pewe nema yenye nduroro na tieni nisuje ndara baraka nimeizindua. Toni ngoroi imebaki ombi ombi kwa sababu tarehe 29 ndio kura na tarehe 20 kwa kibarunyo Kibalunyo ndio deni ngana serikali ajo na sisi tuko nyuma yao. Mikira pingi amazi na mara la hiyo 500 kewe na kura. Amore ore megoliki hawa wanaitwa megoliki na tairiwa na wana miaka kupiga kura, si ndio? Hatutaki kuchafua. Minjo mitaruori yolo le weji aikira washirikia kura. Mtu asitudanganye, tuache hasira hasira. Ili tanikiwajo ya rais kadeu esipa na dota helicopter. Bwana na bala baji eneo la jeshi kule Monduli, nimemwambia aje niriwa waziri ya ulinzi ndio helicopter adogi hiyo kile bwana. Si ndio anafanya? Rais amwambia nenda ukasikiliza ile bwana anasemaje juu ya eneo la jeshi. Ewe nenyaita kishu mafunzo na ng'ombe. Niri utina saki eneme lotu. Eneme bleja rais. Ngangole na nyanyi tojiro malaigwerani mashiri mawashiri. Eneme lotu. Kakini kwa nguvu hii iye benki nangongo, iye benki nangongo bingor men ya dohedu. Mikijinga kisiasa iye bonyo. Amar beni ni bingor tangita maye benki nangongo. Ili birunyo. Ya ai wenda ya jo mikiti. Na nda yol jeshi likia ma. Meye mera runa. Miye binyangongo bene homo kura le mwele kanya keyiolo akeji yokotanya. Ai madada. Kanyo ne sibelo le Kisongo mera marhan. Kai.